Umeamka vizuri asubuhi ya leo na uko tayari kusukuma gurudumu la taifa. Hata sisi hapa Radio Jambo tumeamka fresh na tayari tuko na mgeni ambaye tulikuwa tunamtarajia afike studioni na amefika mapema sana, hata sisi ndo tumemchelewesha na kuambia. Anaitwa Bwana Peter Kenneth ambaye anataka kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mheshimiwa, wewe si mara yako ya kwanza kufika hapa, kwa hivyo unajua Radio Jambo vizuri sana, si ndio?
Kabisa sana Gidi.
Karibu sana.
Nashukuru, asanti.
Mambo imekuwa vipi?
Mambo tuko ground.
Mko ground eh?
Door to door.
Door to door campaign. Na
Propaganda ziko mingi lakini tuko ground.
Okay. Kwa faida ya wale ambao labda ndio wanakujua kwamba ulisimama nafasi urais na sasa unataka kuwa governor, kwa faida wa wale ambao hawakujui bado, kama vijana ambao labda wanachipuka ama wazee wengine, hebu tuanze na Bwana Peter Kenneth ni nani?
Bwana Peter Kenneth ni jamaa ambaye amezaliwa hapa mtaani Nairobi. Hapa Baha. Nikasomea Ziwa. Baadaye nikafanya job hapa Nairobi, nikaingia siasa, nikasimama kule Nairobi, I mean kule Gatanga. 202 nikakuwa naibu wa waziri miaka 10. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa Football Kenya hii, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya bima ya Kenya Re, na niko na historia na rekodi ya kufanya kazi. Ndivyo
Kwa hivyo wewe ni mwana Nairobi, tukianza pale.
kabisa. Sijaishi pahali pengine popote.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu kuna wale wanasema wakati ulikuwa unafanya zile campaign za nomination, unasema huyu jamaa ametoka Gatanga anakuja hapa Nairobi kama we ni mgeni.
Nairobi ni yetu sisi wote. Uwe ulikuja mwaka uliopita ama ulizaliwa hapa Nairobi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mimi nimezaliwa, nimesomea, nimeishi Nairobi hata nilipokuwa mbunge wa Gatanga. Ndivyo.
Okay. Haya basi, baada ya nomination mheshimiwa, unaona una nafasi ya kuweza kupata ushindi na ni kwa nini?
Mimi nafikiria yale maono ambayo tulikuwa nayo ni yale yale ya kujenga jiji letu la Nai. Kwa hivyo ni watu wa Nairobi waamue. Tumeona mambo mengi ya propaganda, watu wengine wanatoa polls wanasema hivi na hivi, lakini ile lakini poll yenyewe ni wale watu wa Nairobi ambao watapiga kura.
Opinion poll.
Na hivyo ndivyo mimi naonelea. Tuliona wengine a very discredited company inajaribu kutoa poll 2 weeks ago ambao zilishambuliwa sana katika TV na wale ambao walikuwa wanazichambuza wanazichambua.
Chambua eh.
Kwa hivyo mimi nawaachia watu wa Nairobi waamue.
Wao ndio wataamua tarehe 8 pale.
Ya tarehe 8 walituona kwa debate, walijua nani anaweza, nani hawezi, nani amefail kwa kazi yake, wanaelewa.
Na ukiguzia tu kidogo mambo ya nomination, nini ilifanyika? Kwa sababu opinion poll wakati huu ulikuwa unaonyesha kwamba huenda wewe ndio utakuwa mgombeaji wa Jubilee hapa jijini Nairobi.
Najua sasa hayo yalipita.
Okay, yalipita.
Na yaliyopita
Sio yaliyondwele sipite.
yaliyopita si ndwele tu, tugange yajayo. Hiyo ndio Kiswahili sanifu. Hiyo ndio nilifunzwa kule shuleni.
Okay.
Kwa hivyo sasa mimi ni independent candidate.
Candidate. Eh. Okay.
Yeah.
Haya basi tuanze na swali la kwanza. What are your plans? Yani una mipango gani ikiwa utakuwa governor wa Nairobi na ni nini utafanya tofauti mheshimiwa?
Mipango ni mingi na pia ni kabambe. Ukitaka niseme yote naweza sema. Tumesema ya kwamba kwanza tunataka kuleta ugatuzi mashinani ili kila eneo bunge liwe liko na senta ya huduma. Tuna maeneo 17. Kila eneo bunge liwe liko na mambo yake. Gari za kuzima moto, gari za kuokota taka, ma physical planners pale. Kila constituency iwe na soko la kifahari pale katika kila constituency. Tungependa kuona pia revenue generated katika kila constituency na baki pale katika kila constituency, ili tuweze kuajiri to create empowerment kwa vijana na hizo chapaa, manake zikikuja City Hall unajua haziwezi rudi. Kwa hivyo tunataka kudevolve kabisa
Yaani pesa ziende katika maeneo bunge hapa kaunti ya Nairobi.
zile pesa ambao zinalipwa katika eneo bunge, licenses rates zibaki pale, ili tuweze kusambaza huduma katika maeneo bunge pamoja sambamba, ili vijana wapate makazi ya kutengeneza drainage, sewer, walking pavement na mabarabara.
Hiyo ndio our core, ugatuzi zaidi ambao utaonekana.
Kuna ugatuzi wa kitaifa, lakini sasa hii ni ugatuzi wa kaunti.
Ndivyo. Na ndio nilipoongea hivyo kwa mjadala, jamaa mmoja akasema there are sub county offices. Sisi hatuongei juu ya maofisi. Sisi tunaongea juu ya huduma katika maeneo bunge.
Bunge.
Hiyo ndio core yetu, mimi na Dr. Shikanda ambao ndio running mate wangu. Lakini vile vile tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo lazima tutimize almost immediately. Na haya ni mambo ambayo ni kama garbage collection. Hii tumesema within 90 days ya sisi kuchaguliwa tutaona ya kwamba imeokotwa kote Nairobi, na tumeweka mikakati ya kuwa tunachukua hiyo garbage weekly thereafter.
Ukibakia hapo kwa garbage, sasa hivi nilikuwa nauliza uliza pale kwa kaunti, unasema kwamba kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zimepewa kandarasi za kuzoa taka. Hiyo utabadilisha ama itakuwa namna gani? Na jukumu la kuzoa taka ni la kaunti ama weza kupatia biashara kampuni?
Unajua hilo jukumu ambalo lilipewa hizo makampuni, hizo makampuni zinahusiana na walio pale City Hall leo. Tunajua wengine wametoka wapi, kule Mumias wakakuja wakapewa biashara ya kufanya kuokota taka. So it's a well connected scheme to rip off. Unajua wewe kama mkaaji wa Nairobi unalipa pesa ya kuokota taka, lakini haichukuliwi. Ukienda hapa soko ya Kangemi utakuta heap na heap ya takataka ambayo haijachukuliwa kwa muda mrefu. Na hiyo kitu ukienda masoko yote ya Nairobi iko hivyo. Ukienda mtaani iko hivyo. Ukienda barabara ya Karanja Road pale Kibera, ukikuja utakuta taka imewekwa kando ya barabara. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo imefanyika katika kuokota taka. Sisi tumesema kwa muda wa miezi 3 tutaiokota hiyo takataka yote ambayo iko mabarabarani, masokoni, ili mji uwe safi.
Kama kaunti, kwa hivyo mtatufutilia mbali hizi kampuni.
Yeah. Kama zimefail, zimefail bana. Ya pili, na hiyo swali la taka ni kitu muhimu sana, manake tukija kuongea juu ya hygiene na hii kipindupindu, ha? Unaona Kidero parting shot yake ya kuondoka Nairobi ni kutuachia kipindupindu bwana. Hiyo ndio parting shot yake. Ametuachia cholera. Ha? Mambo ya maji.
Maji.
Mitaa haina maji. Okay? Na tunajua tuna mabweni mawili ambayo yanatakiwa kusupply maji Nairobi 90%. Tunajua ya kwamba maji inapotelea njiani katika distribution ambayo hakuna maintenance, na pia tunajua ya kwamba yengine mifereji mingine inafungwa ili matepeli waweze kuuza maji na matankers. We are very committed that within one year kila mtaa lazima uwe na maji. Na taweka tracker kwa ile distribution line, kama ile line ya mafuta ya pipeline, ili tuone maji haipotei na hiyo pipe haikui tampered with, ili kila mtaa upate maji. A big city deserves water. Hatuwezi kuwa tunajipiga vifua tunasema Nairobi ndio ule mji mkubwa Eastern Central na umejaa taka na una shida ya maji. Pia tumesema ya kwamba within 18 months we will ease traffic in Nairobi. Na kuna zile maroundabout ambao tunataka kuzifanyia kazi ambao ni maroundabout 16 ili angalau gari ziweze kutembea jijini. Manake tusipofanya hivi hili jiji litakuja kusimama. Kwa hivyo pia hiyo tutapambana naye. Of course ni muhimu sana ya kwamba wakazi wa Nairobi wawe na nafasi za ajira. Ajira ni shida kubwa sana Nairobi, hasa kwa vijana. Na nimesema na nitarudia ya kwamba ni muhimu sana jiji la Nairobi liwe conducive to business environment. Ili investors wawe ni local ama international, they can look at Nairobi as a destination of choice for business, which is not the case today because ya hizo shida mingi nimekueleza pale. Na pia hata kupata leseni ya kufanya biashara hii jiji ni shida sana. Unapelekwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndio tukasema tutaanzisha service charter which is very clear as to how long it takes for you to get anything in Nairobi. Hiyo ni jambo moja la kufanya environment, business iwe iko na conducive environment.
Ya pili ni pia kuangalia vijana wetu wana talent kubwa sana. Sasa huyu unajua wako na kiwanja yao pale Toyoyo. Sisi tunataka kutafuta Toyoyo zingine Nairobi. Kama Woodley inaweza fanywa Toyoyo, kule Dagu unaweza tengeneza Toyoyo. Kwa wale ambao ni wachezaji wa mpira, talent, you can recreate talent because sports and entertainment is big employment. Naweza angalia juu ya masocial hall, juu ya wasanii. Because si lazima pia kuwe ni white collar job, but you must promote that talent and it is so much. Ukienda mtaani unaiona we mwenyewe. Ya tatu ni muhimu kubalance. Muhimu kubalance revenue ambao county government inatafuta kwa nguvu sana na cost ya biashara. Ukiangalia kama mademu wanafanya saloon, hizo license zimetoka ngiri 5 zimeenda ngiri karibu 20. Tunawapiga sana, wanapigwa sana kibiashara. So you must balance the two, ili mtu ambaye anataka kujijenga, anataka kuanzisha biashara yake, anaweza anzisha bila kuhusishwa kwa ushuru mkubwa sana na kaunti.
Kwa hivyo kusema kwamba labda utapunguza ile ada ya leseni.
Ni lazima tuangalie tuwe na balance, isije ikakuwa inawafinya wafanyi biashara. Ndivyo.
Okay.
Yeah.
Na naona umeangazia mambo mengi sana. Kuna
Na kuna mengi ambayo sijaangazia, lakini pia nimeona umenyamaza sana.
Nilikuwa nakusikiza. Unajua wakati unazungumza lazima nikusikize mheshimiwa.
Ndivyo.
Lakini nikirudia tu kwa faida msikilizaji, umeangazia mambo ya ugatuzi mitaani kwamba utaweza kugatua rasilimali ifike katika maeneo bunge 17 hapa kaunti ya Nairobi. Umeangazia mambo ya garbage collection in 90 days. Utahakikisha kwamba takataka limetolewa jijini. Umeangazia mambo ya maji, mambo ya traffic ambapo umeangazia 16 roundabouts ambazo utashughulikia pale. In fact mambo ya traffic ni shida kubwa sana hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo ikiwa utaweza kuitatua vile umeeleza, hilo ni swala ambalo nafikiri kwamba ni muhimu wananchi waweze kutilia manani. Mambo ya employment pia umeangazia pale, mambo ya biashara, service charter, na kuhakikisha kwamba wafanye biashara wanaendesha mambo yao kwa njia nzuri na pia kuwawezesha kufunga biashara yao bila high cost na mambo kama hayo. Hiyo umeangazia pamoja pia na talanta. In fact ni swala la talanta na viwanja vya michezo ni swala ambalo nafikiri kwamba hata jana tulimuuliza mgombeaji mmoja ambaye anataka kupata ubunge maeneo ya Lang'ata, na akasema the entire Lang'ata hakuna uwanja wa michezo. Kwa mfano swala kama mahali kama hapo, mheshimiwa, utashughulikia namna gani?
Unajua kuna viwanja ni vile hazijaundwa. Kuna hata kiwanja pale ndani ya nini ya high rise, lakini haijaundwa.
Haijatengenezwa.
We have not invested in facilities. Ukiangalia kiwanja hata ya Woodley ilikuwa inachezewa National League, ilikuja ikawachiliwa ikakuwa mchanga. Ha? Kwa hivyo tunaangalia tunasema if it can be done in Jericho kwa Toyoyo, it can be done another 7 or so Toyoyos, na watu watacheza ball.
It can be done everywhere.
Na katika hizo viwanja pia uko na ardhi ambayo unaweza tengeneza halls ambao zinaweza angalia mambo ya wasanii waje wa
Wafanye mambo yao.
wewe angalia pahali kama Uhuru Park. Why can't we give it free to our musicians and wasanii weekend? Lakini ukienda kubuku naambiwa ni 500,000. Ha?
Hata kupiga filamu wao wanachaje.
Na pale ukiangalia weekend iko free. Our young people can actually display their talent one Saturday a month for free at Uhuru Park. Sivyo? Na itakuwa jambo ambao pia wenyewe wataona ni sawa.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo utaweza kufanya pale ikiwa utachaguliwa.
Lazima, lazima.
Okay.
Ningependa hata kuona pahali kama Downtown River Road is a hub of entertainment at night. Wewe jiulize Gidi, mkiwa na go supper, ni jioni mnasema tunaenda downtown kurelax.
Kurelax.
Saa hii watu wanaanza kupotelea Hurlingham, Westlands, Thika Road, bypass because hakujatengenezwa, lakini kunaweza undwa watu waende huko jioni kujifurahisha.
Lakini kwa sababu uko na masimu
You can make it an entertainment center. The city center was built in a very good manner. It is the disorganization that is there right now that wewe mwenyewe huwezi fikiria kwenda wapi.
Kwenda downtown.
Yeah, si ati watu hawezi choma nyama huko jioni.
Na swala la usalama pia lazima Uzingatie pale, kwa sababu wengi ambao wanaogopa maeneo hayo, River Road na maeneo hayo, wanaogopa kunyang'anywa.
Unajua usalama ni national government. So you cooperate with national government. Sivyo? Na usalama utakuwa pale. Sivyo?
Okay. Haya basi, msikilizaji.